Vigelegele. Studio, naomba tupige mziki, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi amezindua rasmi kitabu hicho ambacho kimeandikwa Tanga Region Investment Guide. Naomba akigeuze kwa ajili ya picha. Makofi tena mengi tafadhali. Hicho ni kitabu cha mwongozo wa uwekezaji mkoa wa Tanga. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mradi kwa ujumla umefikia utekelezaji wa asilimia 32.6, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kutoa fedha za kuhakikisha mradi unatekelezwa kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka mwezi wa 10 mwezi uliopita ilitoa jumla ya shilingi dola milioni 207.27, ikiwa ni asilimia 67.29 ya mchango wa serikali unaotakiwa kwenda kwenye mradi. Mradi huu wa bomba la mafuta unaanzia huko Uganda, lakini unakuja kuishia hapa ndani ya mkoa wa Tanga. Na ndani ya mkoa kuna kituo kikubwa cha bandari ambacho kinajengwa pale eneo la Chongoleani. Maeneo haya mawili peke yake kuna uwekezaji wa zaidi ya dola milioni 250 ambazo zitawekezwa pale.
This bomba coming here at Tanga has historical reasons. It is a big gateway. It is the nearest port to Uganda. It is the nearest port. So the other day, when I was minister, my minister signed an agreement for the gas. We were able to do gas pipeline now to Uganda. This pipeline, we are also going to pass our fuel products through this port of Tanga because the president allowed us, because we have a problem with our neighbor there. So we want an alternative route, and thank you for giving us Tanga as an alternative route. We thank you, you have improved Mwanza, the big ship, the SGR, the tarmac roads. All these are aimed at improving trade and connectivity between Tanzania and Uganda and Rwanda and Burundi. We thank you for your doing a great job.
The Port of Tanzania, including Tanga ports, play an important role in Rwanda's international trade. So we see Tanga Regional Investment Forum and the launch of Tanga Investment Guide as key ingredients in developing not only Tanga region, but also, most importantly, Tanga Port. We expect that with the completion of the upgrade of Tanga Port, there will be an increase of Rwanda's imports and exports transiting through Tanga. As you know, Tanga is very closer to Rwanda as compared to Dar es Salaam. So we expect that this will decrease the transport costs of all imports and exports from Rwanda. With these few remarks, allow me, your Honorable Minister, to thank you again and wish you fruitful deliberation. Thank you.
So this is a lucky place for Burundi. This is a place that we can rely on. So speaking about partnership, Burundi depends greatly on imports passing through Tanzania, and the port of Dar es Salaam, the port of Tanga play an important role. According to research which has been conducted, it has been proved that more than 80% of goods transiting on roads arrive in Burundi through Tanzanian ports. I think we are going to see a lot of products from Tanzania transiting to Burundi with less costs, lesser than today. It is a milestone because what we have to learn here is going to be to benefit Burundians and possibly increase the volume of investors coming to Tanzania and inspire Tanzanian investors looking at investments opportunities that I have seen here. So for the sake of the limitedness of the time, allow me to stop here, wishing you a prosperous and beautiful investments and wishing you to keep playing your role in the sake of nations. Thank you.
Ni mashahidi, Tanga ina bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda kuja Chongoleani, uwekezaji wa bilioni 4.8 za Kimarekani, $4.8 billion. That's a lot of money kwenye uchumi, ni hela nyingi sana. Tanga ina bandari, uboreshaji wa bandari bilioni 429.1 chini ya serikali ya awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkonge tumeanza kuimarisha na kuhamasisha wananchi wanalima kwa kasi ili tuweze kuchakata na kuweza kupeleka mkonge duniani. Tunakwenda kutenga ekari zisizo, kwanza tunaanza na ekari 100, lakini kuna fursa kwenye blue economy, uchumi wa buluu. Samaki ukiondoa Kilwa, Tanga ndio yenye samaki wengi. GDP yetu imekuwa kutoka mwaka 2018 mpaka mwaka 2022. Ratios zinaonekana zimekaa vizuri. Per capita income kutoka milioni 2.4 mpaka milioni 3, na tunaweza kufanya vizuri zaidi. GDP sasa iko kwenye almost 7.9 trillion kutoka 5.4 trillion. Tunakuwa kwa kasi. Mimi naamini ukuaji wa Tanga ndio ukuaji wa Tanzania. When Tanga grows, the whole country will grow. We are not only to grow bigger, but we are also going to grow very fast. Uchumi wa Tanga ndio uliojenga uchumi wa Tanzania.
Kwa hivyo katika hotuba hii nawapeni mtihani. Nitakayosema hii ni hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mosi, mamlaka zote zinazohusika kwenye mchakato wa uwekezaji ziondoe urasimu usio wa lazima kiasi cha kuwakatisha tamaa wawekezaji. Pili, mamlaka za serikali za mitaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zitenge maeneo mahususi ya kuyahodhi kwa ajili ya uwekezaji na kuyawekea miundombinu yote muhimu zikiwemo barabara. Tatu, mkoa uandae mkakati wa mawasiliano ili kuongeza kasi ya kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika maeneo yetu ili ziwafikie wawekezaji wengi zaidi. Nne, mipango yote ya uwekezaji izingatie dhamira ya serikali ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Tano, kwa upande wa fursa za uchumi wa bluu, mkoa usimamie swala la uvunaji endelevu wa mazao ya bahari. Nisisitize falsafa inayomuongoza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa biashara na uwekezaji ni kufungua nchi.